بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1440، katika darsa kitabu التوحيد الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat. Tukasoma dalili ya kwanza katika adilla alizoziorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi, na leo biidhnillahi ta'ala tutaenda katika dalili inayofuata. Qala rahimahullah: wa fi sahih al-Bukhari qala Ali radiyallahu anhu: حدثوا الناس بما يعرفون أتريدون أن يكذب الله ورسوله. وفي صحيح البخاري، صحيح البخاري أي الكتاب الذي جمع فيه البخاري الأحاديث الصحيحة، ni kile kitabu ambacho amekusanya al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni sahihi. Wal-Imam al-Bukhari al-Fadh al-Bahr إمام المسلمين أمير المؤمنين في الحديث. إمام البخاري أمير المؤمنين katika kuzifahamu hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye kitabu chake kama alivyotaja Sheikh al-Fawzan asema huwa al-Imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Kwa kweli ni aibu kwa Muislamu akiulizwa al-Imam al-Bukhari jina lake na baba yake tu aseme al-Bukhari kisha hajui Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, kwa sababu umaarufu wa al-Imam al-Bukhari umeenea kwa kila Muislamu. Rawahu al-Bukhari, aelewa kuzungumzwa nini. Nisbatan ila Bukhara, baldatun fi al-mashriq. Bukhara ni sehemu akanasibishwa Imam al-Bukhari rahimahullah na ile sehemu. Kama mtu kwa mfano aishi Madina aitwe al-Madani, wakadha. Wa kitabuhu asahhu kitabin ba'da kitabillah. Kitabu cha Imam al-Bukhari ndiyo kitabu kilichokuwa sahihi kabisa baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi Qila innahu kana au lamma kana sabiyan يحفظ 70,000 حديث سردا مع السند. Akiwa bado ni kijana mdogo, mtoto mdogo, ahifadhi hadithi 70,000 na sanad sardan. Wakati wote ukimuuliza hadithi yoyote, yaqulu laka hadathani fulan an fulan, mpaka kwa Mtume sallam, akiwa kijana mdogo sana, rahmatullah alayhi. Na Imam al-Bukhari rahimahullah, kuna mengi ya kuzungumza kuhusu yeye, lakini tutagusia baadhi tu watu wamfahamu nani Imam al-Bukhari. Siku moja amekaa katika halqa ya mwalimu wake Ishaq ibn sawa sawa, muhadithina wasema Rahoya, lakini ahlu nahwu wasema Rahawayhi, lakini النطق الصحيح Ishaq ibn Rahoya, ambaye alikuwa katika safu ya Imam Ahmad rahmatullahi alayhi majma'in. Tizama, mwalimu akazungumza maneno, akasema lau kama mmoja wenu atakusanya katika kitabu ahadith sahihi peke yake za Mtume sallam. Al-Imam al-Bukhari asema fawaqa'a dhalika fi qalbi, lile neno likaanguka ndani ya moyo wangu. Yani akajiambia nafsi, kwa nini nisiwe mimi nitakusanya kitabu hicho? Akazunguka miaka 16, kilomita nyingi sana, atembea akikusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi. Na kila hadithi aliyoandika katika kitabu chake, kabla ya kuiandika aliswali rakaa mbili. Sasa zihesabu zile hadithi katika Bukhari uone zile rakaa zote zile mbili mbili times 2. Kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuiandika ile hadithi. Akazunguka miaka 16 nchi mbalimbali, akachukua kutoka kwa zaidi ya mashekhe 1000, soma kwa huyu, kwa yule, kwa yule. Rahal min halqa ila halqa, min baladin ila balad, akusanya hadithi za Mtume sallam. Na nataka ufahamu kuwa usafiri wa wakati ule si usafiri wa leo, ni kuwa wasafiri kutoka nchi moja mpaka nyingine kwa ngamia. Hata punda pia hawezi masafa mengine, au farasi, yabidi wakati mwingine utumie ngamia. Azunguka kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Akakusanya kitabu chake maarufu chajulikana kama Sahih al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah, mbio zote hizi alizokwenda katika kukusanya hadithi sahihi za Mtume sallam kwa miaka 16, kisha leo katika mwaka wa 1440, baada ya kupita takriban au zaidi ya karne 10 kutoka kufariki kwa Imam Bukhari, watokewa vijitu vyazungumza kwenye TV tu, kwa sababu ashajulikana zungumza kwenye TV, aketi amzungumza al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala na kitabu chake Sahih al-Bukhari, akamwambia ana ashukku fi sihhati ahadith al-Bukhari wa Muslim. Yani huyu mtu kama huyu ana malengo gani? Huyu ataka kutia fitna gani baina ya Waislamu? Lakini huyu utasikia watu wakisema kitu, wanaozungumza ni watu wa sunna, waliona ghera na sunna ya Mtume sallam. Ama watu wengine wana jambo adi tu, si uhuru. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja, naweza kuapa wallahi, na wala sina shaka na kiapo changu kiko sawa. Al-Imam al-Bukhari idha jalasa wa kataba al-hadith la yukhti, Hakosei al-Imam al-Bukhari akiketa akiandika hadithi. Mtu anaweza kusema vipi, si binadamu tu huyu, si maasum. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ushashika kalkuleta yako ukapiga hesabu. Niambie siku moja kalkuleta yako likosea. Kalkuleta tukijidude kile kimtengezwa juzi tu kile. 1 + 1 ikakwambia 3. Ushaona hiyo? Nenda kaitupe baharini ikakufanyia hivyo. Sasa ikiwa kijidude kalkuleta kitu, mimi namaanisha hivyo. Yani akikaa chini hivi akisema hii hadithi nataka kuangalia ni sahihi ama dhaifu, kwa mfano apewe ambiwe haula irrijal, hebu tuhukumie hadithi, ni sunna yake. Mpaka baadhi ya maulama, khuliqa al-Imam al-Bukhari lilhadith, Allah amemuumba huyu bwana kwa ajili ya hadithi za Mtume sallam. Kisha iwaje kijitu tumu chamzungumza Imam al-Bukhari kama ni mtu uza papa sokoni, kama mtu wa kawaida tu yani. Ya jamaa, irji'u ta'allamu udrusu at-tarikh, nenda kasome Imam Bukhari aingia Baghdad. Wanaovyuoni wataka kumtahini al-Imam al-Bukhari hifdhi yake. Vijana 10 wahifadhishwa kila mmoja hadithi 10 sanad maqlub. Kisha waje kuisoma sanad kwa Imam al-Bukhari, kila mmoja hadithi zake 10 na sanad mara moja peke yake. Wakimaliza 10 wale, Imam Bukhari aulizwa wasemaje kuhusu hadithi hizi? Asema hadithi hizi zote ziko sawa, lakini hii sanadi yake iko sawa. Huyu wa kwanza hadithi yake ya kwanza amesema fulan an fulan an fulan, sawa sawa ni hivi si hivi. Fasarada 100 hadith, hadithi 100 akaziregesha katika sanadi yake ya sawa, na akasema ile sanad ambayo wameitaja wale ni ya makosa. Mimi sishangai kwa Imam al-Bukhari ameregesha ile sanad kwa usawa. La kushangaza, alihifadhi vipi zile sanad za kombokombo kwa kusikia mara moja? Sio mnifahamu? Hebu wewe nenda kasome hadithi na sanad mara 50, alafu kisha uje hapo tusome hapa kama ukosei wewe. Sasa watu wafanye adabu. Akiitwa Amirul Mu'minina fil hadith, msione wanaovioni walifanya ghuluu kwa Imam al-Bukhari, la, yuko hivyo, ni sunna yake, ni kazi yake. Mbona leo sema oh, yule jamaa yule akishika noti yule yuachange dola yule haipiti, akishika pap akwambia hii fake kwenye giza. Mtu aweza kuketi kwenye giza, wallahi wale jamaa wa kuchange pesa wale, na akazihesabu kwamba hii moja feki, ondoa hii, hii ya pili feki. Wewe unjuaje kama feki? Ah, kazi yake vile vidole vyake vile vishazoea ile noti ambayo ni feki, aijua. Sasa Imam al-Bukhari katika hadithi zaidi ya hivi, kama vile calculator piga moja na moja haikwambii tatu hata siku moja, atakwambia ni mbili, sio? Sasa mbona calculator mkubali yafanya usawa, al-Imam al-Bukhari yafanya usawa? Kwa hiyo wanafunzi wakimzungumza imam katika immatu salaf, sijui niilete vipi picha muelewe nazungumzia nini, lakini yatia uchungu kupatikana katika zama hizi mtu amzungumza Imam Bukhari kuwa miaka 16 haiwezekani kukusanya Sahih al-Bukhari. Kweni alilala akala viazi vya rojo huko kwenu na viazi vya nazi na chapati, amekaa hivi wale. Mtu ametoka nchi kwenda nchi nyingine, ametoka huku ametoka kwenda huku kwenda huku, miaka 16. Sasa yeye wajipima, yeye ajiangalia, mimi na miaka mingapi? Mimi na miaka 24, mbona mimi sijafanya kitu? Sasa wewe utajifananisha na wale bwana? Yani wanaume wakizungumza pia wewe wazungumza. Idha takallama ar-rijal uskut, waache wanaume wakisawasawa, wale walikuwa rijal. Nimetoka kidogo hapa nje, lakini hili jambo wallahi yatakikana wanafunzi wafundishwe hawa aima walikuwa vipi katika ilmu waliokuwa nayo na namna walivyokuwa wakitafuta ilmu na tabu walioipata katika hivi. Mwafikiria leo mpaka ifikie wewe wachukua kidole chako tu wabofa hivi, hadithi waandika maneno mawili zaja 10, hizi hapa, na bado mmizuka. Wallahi alazim, andika neno tu wewe. Kuna CD zile za ustuana zile za kuhifadhi hadithi, vitabu vyote vya hadithi pengine viko mle ndani.
Bofa tu. Tukupe muda gani wewe kama Bukhari? Bukhari ampata tabu, amekwenda Iraq, amekwenda Madina, amekwenda Makka, amekwenda huku, amekwenda kule, Basra na wapi. Wewe tukupe miaka mingapi na kisidi chako uwe mfano wa Imam al-Bukhari? Usizunguke, sio miaka 16 ni kidogo, haiwezekani. Wewe unataka tukupe ngapi? Sisi tutakupa 40. Kaa paka ufe wewe. Kwa himma hizi tulionazo za leo hatuwezi kuwa mfano wa aimma jibal amthal al-Bukhari wa Muslim na wengineo katika ulama. Na wewe nenda kasoma tarehe yao, wallahi ukiwajua utafanya adabu, utakaa chini ufanye adabu. Rahmatullahi ala al-Imam al-Bukhari, alifanya kazi kubwa kabisa katika huu umma. Leo mtu ukimwambia rawahu al-Bukhari, moyo wake baridi kabisa, ajue hadith impokewa na Imam Bukhari, umma mzima wakubaliana, illa man shadha. Ashudhudh, mtu mmoja wawili wamejitoa toa hawa hawachane nao. Huyu ni Imam al-Bukhari na kitabu chake Sahih al-Bukhari na namna alivyokosea. Na hatusemi hapa kuwa eti hakukosea hata hadithi moja, yawezekana kutokea moja mbili, lakini akae hivi chini, hata unampa mtihani, mpe mtihani wa hadithi al-Imam Bukhari hivi akae chini, shekhe utaketi uchekelee kando huko. Yule bwana Allah subhanahu wa ta'ala alimfungulia katika ilmu, rahmatullahi alayhi. Kwa ukisikia rawahu al-Bukhari, tafadhali tasawwar ni mtu aina gani, ndio ufanye heshima na aimmatu salaf. Hakuna hata namudhaj mfano leo wa hifdhi waliokuwa nayo wale, mfano tu wa hifdhi waliokuwa nayo wale hakuna. Sijui ni mtu asikia mara si kusoma, yuasikia mara moja peke yake kisha yuhifadhi. Yani ile memory yake iko vipi? Kama vile nyinyi leo mwategemea kompyuta ambayo mmeitengeneza nyinyi wenyewe, haina memory. Sasa yeye ashinda ile, kwa sababu kichwa chake kile ndio yuhifadhi maalumati yote yani. Ndio tulisoma hapa maneno ya Imam Sha'bi rahmatullahi alayhi, alipokuwa mtu mzima alisema nasitu ashya mimma kuntu ahfadhuha, kuna mambo mmeyasahau, law hafidhaha rajulun la sara biha aliman, vile vitu nilivyovisahau peke yake lau kama mtu atavihifadhi atakuwa mwanachuoni mkubwa. Sasa vilivyobakia mvingapi? Ikiwa zungumzia alivyovisahau mtu akivihifadhi au mwanachuoni, je, vile alivyovihifadhi yeye vitakuwa ni vingapi? Jamaa, leo waweza kuambia wewe hifadhi 40 Nawawia kwa wiki moja ukapiga kelele, hadithi 43 zote. Basi tulia tena. An Abi Huraira rawahu Muslim, an Abi Huraira rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sahali. Na hivyo hivyo sisi twadhoofika katika hilo. Kefu lau kama ungeliambiwa sasa taja sana sardan kutoka kwa imam fulani mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataja wapokezi wa hadithi, huyu ampokea kwa huyu, huyu ampokea kwa huyu, huyu ampokea kwa huyu, kama hukorogi wewe. Mwanzo leo watu waona ni jambo khayali, ni vipi mtu aweza kuhifadhi kitu kama hiki? Ni jambo watu washangaa nalo, lakini wakati ule ilikuwa ni jambo la kawaida kwa wao, apokea kwa huyu, huyu apokea kwa mpaka mwisho. Sasa mtu ambaye ni mwanafunzi wa mthali al-Imam Ahmad na Imam Ishaq ibn Rahoya na wengineo, atakuwa yuko vipi katika ilmu yake? Turudi hapa. المعنى الإجمالي للأثر. علي بن أبي طالب رضي الله عنه وسلم حدثوا الناس بما يعرفون، وحدثيني watu بما يعرفون لا يعني بما يعلمون، haimaanishi yale wanaoyajua, sababu wakiwa wayajua waambia nini? Tayari wayajua yale mambo ambayo akili zao na nyoyo zao zitafahamu wanapoambiwa. Zungumzeni na watu, muwaeleze mambo ambayo lau kama wataambiwa Ni sahali kwa wao kufahamu na kuelewa. Hadithu an-nasa bima ya'rifun. Aturiduna an yukadhaba Allah wa rasuluhu, je, mnataka akadhibishwe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake? المعنى الإجمالي للأثر: يرشد أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه إلى أنه لا ينبغي أن يحدث عامة الناس إلا بما هو معروف ينفع الناس في أصل دينهم وأحكامهم. أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه aelekeza na kuongoza ya kuwa haimpasi yule anayezungumza na kuwaeleza watu na kuwafundisha watu awe atawahadithia watu wa kawaida ambao si wanafunzi wa dini, watu wa kawaida wasikilizaji, isipokuwa kwa mambo ambayo ni maarufu, yaeleweka, sahali, yafahamika, yanaowanufaisha watu katika asli ya dini yao na ahkam zinazofungamana na sheria halal haram, min at-tauhid wa bayan al-halal wal haram, kuwafundisha tauhid na kubainisha halali na haram. Wayutraku ma yashghalu an dhalika mimma la hajata ilayhi, na kuachwa vile vitu ambavyo hawahitaji, hawana haja navyo. Na hii athar ambayo ni thabit an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, faida kubwa sana kwa mwalimu lau kama ataiweka mbele ya macho yake, kuwa anapozungumza na watu awatizame wale anaozungumza na wao, je, watamuelewa kile anachokizungumza au la? Ikiwa ni jambo ambalo hawatamuelewa itakuwa ni fitna kwa wao, basi awachane nalo, hakuna haja kulizungumza mbele yao, kwa sababu hawatamuelewa kile anachokizungumza. Na mfano wake huu uko mara nyingi sana huku kwetu Mombasa na baadhi ya sehemu pia. Pengine mtu akisikia maneno haya atasema ni kweli hilo liko hapo. Kwa mfano mimi nije hapa leo nazungumza hadithu nasa bima ya'rifun, na hapa najua kuna wanaonisikiliza ambao hawakusoma kwa mfano nahwu. Nikaanza mwanzo, tuanze i'rabu hapa. Hii hadithu ni kadha, na iwao iliyoshikana naye ni kadha, na annasa ni kadha, na hii ni kadha. Sasa watu wamtizama kama azungumza Kijapani ama Kichina, haeleweki hapa. Tizamwa. Sasa wewe za kuambiwa katika hili neno tafsiri limekuja katika Quran mara 20, kisha anza kuambiwa lile neno. Yeye hayataki hayo 20, yeye ataka hilo hilo ambalo sasa hiyo wasomeshe hiyo aya, yeye wataka hilo. Mwanzo mueleze hilo alielewe. Ami hajui. Alafu ambiwa sasa katika balagha, namna lilivyotumika katika balagha. Mwajua balagha hiyo? Hiyo ni bahari kubwa. Sasa wajua bahari kubwa, sasa tupelekea nini na tujui kuogelea? Kupeleka kule. Haya, bado haijatosha. Kuja kupigwa maneno sasa. Maskini mimi nawajua awamu wa Mombasa, hasa watu wa kwetu kule. Watoka pale msikitini, basi kila mmoja wale wazee wangu kule wazungumza, sema nini? Unsikia vyombo? Ambia mwenzake, unsikia vyombo wewe? Na mwenzake atikisa kichwa. Atikisa na kichwa hivi. Mimi nishaona akizungumza wale wazee, mfano zungumza namna hiyo. Yaani leo kumebwagwa vyombo hatukuelewa chochote. Mambo mazito. Elimu ile si mchezo ile. Kumbe mntoka zero. Yani wamekaa pale mpaka wameondoka, hawakuelewa chochote kinachozungumzwa.
Sasa wewe washindwa, kwani walikuwa wafanya nini pale? Ya jamaa, hadithu an-nasa bima ya'rifun. Mkizungumza na watu zungumzeni maneno ambayo watakaa chini waelewe kwa zungumzwa nini pale. Wazee watu maskini wametoka kwenye kunua kahawa pale, wakaona usipoteze muda kwenye kahawa, wankuja kukusikiza hivi. Wakusikiza wewe, waanza kuzungumza mambo hawaelewi wazungumza nini. Sana. Si wataka kuwaregesha kwenye mikahawa jamaa. Kwa hivyo hili jambo aliweke machoni kila mwalimu anayefundisha. Na ndio mara nyingi kuna wanafunzi huja, akija sikiliza. Kuna mmoja siku moja amekuja hapa hapa tusoma hapa, kisha akamwambia mwenzake alikuja naye, si mambo ya kawaida tu yale yaeleweka, hata mimi pia naweza kusomesha. Ndio yatakana iwe hivyo, yazungumzwe mambo ambayo yaeleweka, hata wewe pia waweza kusomesha. Anjo njoo onyeshe vituko watu. Ndio pale mmoja kusikia tafsiri za ajabu ajabu, tarjama za ajabu ajabu kutoka kwa baadhi ya watu. Faqad shaqqa asa almuslimin, amevunja fimbo ya Waislamu. Ndio tafsiri hiyo. Sisikia kuna asa. Sasa vituko kama hivi mtakuja kuvisikia kwa sababu gani mtuona? Lakini mwalimu anapofundisha fundisha kitu ambacho chaeleweka, watu wakisikiliza wataelewa, watafuata mambo yanayowahusu, haswa awamu. Wafundishe swala yao, wafundishe tahara yao, wafundishe tauhid, wafundishe hiki chakula halali, hiki haramu, ili wakienda kula wajue hii halali, hii haramu. Katika muamala wafundishe muamala huu halali, muamala huu haramu. Lakini usije kuonyesha misuli yako. Yaani watu wapenda kuzungumza mambo hayaeleweki ili kutishia wale wanaomsikiliza. Sasa kilichobaki itakuwa ni hivi, kilichobaki itakuwa ni ushabiki. Ushabiki wa gani? Yule amfikii elimu ile. Afiki. Kwa lipi bwana? Kwa mizani gani? We huna elimu, una mizani gani ya kupima? Ama una thermometer? Sasa yule hamfiki yule kwa vipi? Yule uzungumza mambo ataeleweki bwana. Mambo makubwa. Oh. Sawa sawa. Ona kule university kule. Vijana wanasoma university watanielewa nikizungumza. Akija profesa kusomesha, andika point ya kwanza, point ya pili, kisha mbona ile buku lote ili kubwa ili mlishika. Hizi ndo muhimu tu. Hii nyingine yote upuzi. Siku ya pili aletwa mtu ana masters, ajaribiwa na yeye. Andika kweli kweli, andika kweli, wanafunzi wamwangalia hapa kaona makengeza hapa. Kuna nini? Akimaliza kuandika, ameandika mambo mengi. Pengine maudhui ni ile ile aliyozungumza profesa. Kile profesa ameifanya sahadi kwa sababu ndio fani yake, amebobea katika lile jambo, alielewa. Lakini ukitaka kujua mtu bado ndio yuwasoma, utakuta ndio utaona baadhi ya wanafunzi, na mimi walaumu sana, asomesha kitabu hawashi zimejaa pale, na akasema mwanachuoni, na akasema mwanachuoni, na akasema mwanachuoni, ikitoka pale safha moja imezungumzwa mwezi mzima. Sasa yule mwanafunzi atasoma lini jamani? Hii ya leo hii ni nasaha tu kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa hivyo uwasomeshe watu kile wanachokihitajia. Mwanzo tanguliza kile wanachokihitajia. Kwa mfano, si tulab al-ilm, uko kijijini kule umekaa na watu wa kawaida tu, hawafanyi biashara, wala watu wamekaa tu humo. Alima mwenyewe akija, sasa hapa tutasoma kitabu al-buyu', yeye mwenyewe hana biashara hata moja, hajajua tahara, hajajua sala, wewe ukamrukisha kwa kitabu al-buyu'. Ukimsomesha hakuelewi wewe wazungumza nini, kwa sababu kuna mambo mingi ambayo yeye haamiliani nayo, yani haelewi. Si kuwa si muhimu lile, ni muhimu, lakini mwanzo hapa anaposema mimma yani fihi haja, yale ambayo yana haja ndani yake ndio asomeshe. Ama mimma la hajata ilai, mambo ambayo hayahitaji kwa wakati ule, usiwe utampa mtu jambo ambalo halihitaji. Au kana mimma qad yuaddi ila raddi alhaqi wa adami qabulihi Mimma yashtabihu alayhim fahmuhu, au ukawapelekea mambo ambayo yapelekea wao kuirudisha haki na kutoikubali, katika yale mambo ambayo yakanganya kufahamika, hayaeleweki kwa mtu wa kawaida. Kwa mambo kama yale yaweza kumpelekea mtu kusema ah, basi hii mimi siitaki. Kwa nini umpelekee mtu mpaka kufikia huko? Kwa mtu achunge sana kile anachokisomesha. Wayasubu alaihim idraku, simuni fundisha mambo ambayo yakawa ni magumu kwake yeye kuyadiriki na kuyafahamu. وقد قال ذلك حينما كثر القصاص أي الوعاظ في خلافته. Na Ali bin Abi Talib alizungumza haya walivyokithiri wale qissas, watu wa visa ambao leo pia wako wengi, yani yeye ni visa ambavyo havikuthubutu. Lau kama wangelikuwa wasomesha qasasul anbiya mathalan, yani katika Quran wakaeleza, ama katika tarikh huu, katika qissas wale waeleza visa viko, basi akaja farasi ana mbawa akambeba yule mkulima, karuka naye paka shamba la pili. Ewe zungumza nini wewe? Ama basi kulikuwa na kijiji kimoja kidogo kina raia wachache. Hapo atakueleza uovu wa hasidi, eh? Kuna siku moja nasikia uovu wa hasidi. Hasidi mtu mbaya. Yule mfalme akasema mtu yeyote akiomba kitu wenzake nitawapa mara mbili. Mfalme wapi huyo? Abu Nuwasi. Hujui limetoka wapi ili jambo limekwenda wapi. Akaambiwa hasidi, wewe waonaje? Wataka tufanye, sema nitoboe jicho moja ili wenzake wote watobolewe mawili wa vipofu. Yaani nchi nzima yana vipofu. Muona hasidi vile mbaya. Hakuna haja ya kutoa visa hivi vya kipuzipuzi kuambia watu hasidi ni mbaya. Ziko aya za Qur'ani ngapi, hadithi za Mtume salama ngapi, la tahasadu na nyinginezo nyingi zinazungumza kuhusu hili jambo. Kwa mfano, zitoe hizi aya watu wataelewa. Au ueleze kwa mfano, imebidi kisa, basi eleza kisa ambacho kimethubutu. Angalieni tukio fulani limetokea, Mayahudi waliikataa haki kwa sababu ya nini? Hasad, ikawapelekea kuingia katika yale majanga walionao leo ya kufur. Am yahsuduna an-nasa ala ma kama mfano wa hivi sawa, lakini kusema kulikuwa na kijiji kidogo, kulikuwa na mfalme wao, wapi? Ughaibuni. Ndio vile visa vya ughaibuni, yani imagination. Ali ibn Abi Talib sasa ukizungumza mambo ya kipuzi kama haya, waje kuzungumza haki siku nyingine sema shamzoea mtu wa visa yule, hata hiki pia hakuna hiki. Kwa hivyo ukapelekea watu kuikataa haki, watu hawajui hatari yake, watu wakaikataa ile haki iliyothubutu. Na ndio unaona leo vile uongo umekithiri. Saa nyingine mara nyingi waulizwa, ndio hiki kisa kipo hichi? Kwa nini? Kwa sababu watu wamezoea kusikia uongo mpaka mwisho kisa chaweza kuwa kimethubutu katika sunna ya Mtume sallam, hadith, na mtu akauliza, hivi kile kisa cha Jureij kile kipo kile jamaa ni sahihi hiki na kipo kweli? Kwa nini imepelekea huko? Kwa sababu ya hawa qissas wakawafanya watu waona ni kama taslia, watu kutolewa yale maneno ambayo hayana msingi wote. Munasabatu al-athari lilbab yati bayanuha ba'da dhikri al-athari alladhi ba'da, uko mbele taeleza. Ma yustafadu min al-athar أنه إذا خشي ضرر من تحديث الناس ببعض ما لا يفهمون فلا ينبغي تحديثهم بذلك وإن كان حقا. Sio kila haki huzungumzwa. Kuna baadhi ya watu sema ni haki nitazungumza, kwani nini? Ya jamaa, ittaqullah fi anfusikum. Sio kila unalolijua wewe ni haki. Pale mahali unapozungumza ni munasib. Na wengi wameharibu kwa sababu ya akili mbovu kama hii. Haya maneno ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Yani ukae hapa kwa mfano na awam kwa mfano kusikiliza, ukaanza kuzungumzia fitan zilizojiri baina ya Waislamu katika tarehe huko nyuma, huyu alisema tena, ukaanza bidiqa waingia ndani na kuzungumza. Ha jamaa, hawa hawatakufahamu.
Ukazungumza maneno kama yale hawatakuelewa awamu, alafu itakuwa ni fitna kwa wao. Kwa hivyo ukiwazungumzia watu ukaogopea jambo litaleta madhara katika kuwazungumzia wale watu mambo ambayo hawatayafahamu, basi haitakikani kuwahadithia hata kama ni haki, hata kama ni haki. Subiri ingiane wakati wake ambapo watakuelewa, waeleze. Kwa mfano inaweza kuwa ni sunna Mtume sallam amependekeza jambo fulani, lakini ukaona kuwa nikiwahadithia hili jambo hapa, mwanzo kuna wale watakaofanya kejeli, wengine watalikataa, wengine kadha. Basi nyamaza mwanzo, somesha yale ya muhimu pole pole mpaka wakuelewe, kisha baadaye utakuja kuyafungua zaidi wakati ambapo wako tayari kukuelewa. Nasema hii athar ni muhimu sana kwa mwalimu kuiweka mbele ya macho yake anaposomesha, yamfaidisha pakubwa sana. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ameona mbali kabisa katika kunasihi nasaha kama hii. Hadithu an-nasa bima ya'rifun aturiduna an yukadhaba Allah wa rasuluhu, hivi wewe wataka Allah na mtume wake wakadhibishwe kwa kuwazungumzia watu mambo ambayo hawayafahamu? Wallahu musta'an. Sababu ya Imam al-Mujaddid kutaja hii athar hapa, pengine insha Allah taala katika kikao kijacho, kabla ya kwenda kwenye athari inayofuata, mtanikumbusha insha Allah kama mmesahau, tueleze ni kwa nini al-Imam Mujaddid ameweka athari hii katika mlango huu insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.